Mjadala ambayo tunataka tuangazie, ndoa imekuwa ngumu na nilikuwa nafikiria Getrude, tunaweza zuia watu kwenda mpango wa kando.
Mhm. Mhm.
Tufanye kama mimi badala ya kwenda mpango wa kando, kama bedroom yetu si moto, mke wangu tunaweza leta mtu watatu ili bedroom ikuwe moto.
Mhm. Mwololo, nikuulizeje?
Yeah.
Tunasema mambo ya ndoa, ndoa ya kanisa, customary, hizi ndoa zinazokuwa recognized legally, ama tunasema mambo ya dating relationship?
Answer the question.
Which one?
Both of them. All of them.
Ah, both of them.
Kwa sababu sasa because now why would if a husband anaenda nje mpango wa kando ama mke anaenda nje mpango wa kando, what is the solution?
Okay, nikupatie two scenarios. Mhm. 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 Mhm.
Mi naona solution badala uende mpango wa kando, ambia mume wako, we spice up the bedroom, nikuletee mtu badala ya kwenda kutafuta huko nje.
Mm. Mhm.
Mama badala ya kwenda huko nje, mzee pia anakuja na Mwololo hapo, si mimi, yani natoa tu example.
Nakuelewa. Ah, Mwololo, absolutely not.
Yes.
Na haita work. Unajua kwa nini?
Why?
Ukiuliza watu wanataka kuongeza mtu watatu katika nini relationship yao, mwanamke atasema ongeze mwanamume, mwanamume atasema ongeze mwanamke.
Ndio. That's what I'm talking about.
So ni nani ataongezwa, mwanamke ama mwanamume?
If it will spice, kama mama akisema mtu aje mwanaume and it will spice ndoa zetu, tukubali.
Ehe, ehe. I absolutely not.
Mama akisema acha nilete demu kwa sababu it will spice.
Haitazuia, labda mulete hivyo tu, maanake umepata tamaa fulani, lakini haitazuia mpango wa kando. Mwanzo hiyo ni kama ambaye munaongeza temptation, unanielewa?
Yeah.
Na najua watu kadhaa waliofanya hivyo na ndoa zilisambaratika kabisa.
Mm. Mm.
Manake kitu unakaribisha ya kwanza kabisa ni lack of trust.
Yes.
Inamaanisha kuwa saizi unajifanya tu vile umemleta tukiwa saizi wawili. Je, huko nje si utakuwa unaenda kujipanga peke yako?
Ah, ah.
Alafu there's a huge danger ya mmoja wao sasa aone huyo ni mzuri kushinda yule kona. Haiende, haifanyiki hivyo. Turudi katika ndoa zetu vile zilivyokuwa traditionally, bibi na bwana, bwana na bibi, ama kama ni customary ama Islamic, ile bibi anaolewa officially, analetwa ndani ya ndoa.